Crazy Rocket now available on PMBet.
Watumishi wa Mungu, niongee machache. Mengi sana mtumishi na kiongozi wetu wa mkoa ameongea hapa, lakini pia nikiungana na mtumishi wa Mungu Prophet Suguye. Mungu akubariki sana kwa yale uliongea. Hatuna mengi ya kuongea. Number one, nataka tuelewe kwa lile nililonalo mimi. Sisi watumishi wa Mungu ndio wabeba amani katika taifa, na watumishi wa Mungu au madhabahu ya Mungu ikikataa kupeleka amani kwenye taifa, hawa ndugu zetu viongozi wa serikali, wanasiasa, hawataweza kusababisha amani iwepo katika taifa letu. Ndio maana nao wanatuita tukae kama hivi tuwasikilize, ili haya walioyanena tuyabebe na tukahubiri amani kwenye madhabahu zetu. Na naamini sisi tukisimama na kunena, yani kile unachowalisha watu ndivyo wanavyokuwa. Watu wako hawawezi kuwa tofauti na kile unachowalisha. Kwa sisi tunapoachilia mafundisho au tunaponena lolote kwenye madhabahu zetu, watu wetu wataenda na hicho hicho, hawawezi kuwa tofauti na unachoongea. Kwa number one, tunajua kwamba sisi wa Kristo, Yesu Kristo alipoondoka hakutuachia hela, hakutuachia kitu kingine chochote ambacho tunadhani cha thamani, hakutuachia dhahabu, hakutuachia kitu kingine anachosema nimewaachia. Number one, alituachia amani. Akasema, amani yangu na wapeni, amani yangu na wapa, hiyo ndio nawaachia. Na sisi tuhakikishe kwenye madhabahu zetu kwa ajili ya taifa letu, tunachowaachia watu wetu lazima kibebe amani. Mtumishi wa Mungu Suguye amezungumza hapa kwa habari ya ilipotokea kwake tatizo, na mimi niliwasiliana naye kipindi hicho wakati kanisa lake limefungwa. Mungu akubariki kwa utulivu uliokuwa nao. Ingekuwa mtu mwingine unaweza ukawafanya watu waandamane kwa sababu kanisa limefungwa, lakini bado alibaki kwenye utulivu, na serikali kwa usikivu wake walifika sehemu wamekaa pamoja mpaka kanisa limefunguliwa, na mpaka sasa wanaendelea kwa amani kwenye kanisa. Hakuna sababu ya sisi Wakristo au Waislamu kuwa sababu ya kusababisha amani ikosekane katika nchi. Ni lazima sisi tutumie madhabahu vizuri, na Wakristo au Waislamu lazima tuhakikishe tunachowapa madhabahuni, kwa sababu kuna wanachosikia nje na kuna wanachosikia ndani. Hitimisho kubwa la mioyo ya watu kwamba wanaamua nini kufanya katika taifa linatokea makanisani au misikitini. Na eneo hatari sana ambalo hata serikali inashindwa kuliingilia. Naamini kabisa hata viongozi wa kiserikali, polisi wanakuwa na kazi ngumu sana kupambana na watu ambao wako kwenye kanisa. Kwa tuwasaidie, Mungu atusaidie sisi viongozi wa dini kuhakikisha tunasimamia amani katika taifa letu. Hapo nyuma ilikuwa inasikika kwamba rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba labda anasimamia Uislamu, yeye ni Muislamu, lakini juzi sisi tumemwomba afike kanisani na amefika kanisani na amekaa ibadani na amesikiliza neno na amepokea maombi. Sasa nani atasema mama au Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu kwamba labda anasimamia Waislamu? Mimi ninasema hapana. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama ambaye ameonyesha mfano mzuri kuliongoza taifa letu.
Ni kweli kuna maneno mengi yanaweza kaendelea, lakini hatuwezi kuacha kusema mambo mema yaliyotendeka. Mimi nakumbuka alipoondoka rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, tulikuwa tunawaza nani atashika miradi yote aliyoiacha. Tukajua imekufa, lakini leo imekamilika. Tunamshukuru Mungu. Sasa hatuwezi kuacha kusema yaliyo mema, lazima tuyazungumze. Na sisi kama viongozi wa dini, jambo moja ambalo ningeliachia au ningewaachia watumishi wa Mungu wenzangu, sisi kama viongozi wa dini ndiyo nguzo ya amani katika taifa. Serikali na kazi zake, sisi tuna kazi yetu, lakini amani inaanzia katika roho. Sisi ni viongozi wa kiroho, lakini tunahitaji kujua misingi mingi aliyozungumza mkuu wa mkoa hapa. Mimi nadhani hayo aliyoyaongea angekuwa askofu hapa ndio anaongea hayo, lakini ameyaongea vizuri sana na kutupa ushauri na misingi mizuri ya kuwasaidia Wakristo au Waislamu ambao tunawaongoza. Mwisho niseme taifa linatusikiliza, tunahitaji kulijenga. Mungu awabariki sana.